Yes, welcome again to Dr. Mlelwa's lecture. Today tuko kwenye swali number 5. Swali number 5 kwamba heat is conducted through a compound plate composed of two parallel plate A and B made of two different material A and B respectively, 2.6 centimeter and 4.2 centimeter thick. The coefficient of thermal conductivity are 0.32 and 0.14 respectively. Maana anapokuambia respectively, maana kama huko alianza na A, maana kile itakao mwanzoni ni value ya A na kile itakao kuwa ya pili ni value ya ile namba ya pili. So hii respectively, maana huyu wa pili ni wa B na huyu wa pili hapa ni wa B. If the steady state temperature of A and B are 90, 96 degrees centigrade and 80 degrees centigrade, hapa kuna centigrade respectively, hapa isio 80 ni 80 degrees centigrade respectively. Find the temperature at their intercept. So kama bado utakuwa unahitaji topic zingine za physics, itakuwa vyema kabisa, cha kwanza kabisa ukasubscribe hapo chini, then baada ya kusubscribe ukachukua namba yangu 06, yani 0693 66 24 24. Namba yangu ya simu ni 0693 66 24 24. Wakanitafuta kwa mahitaji mengine ya topic za physics, hata hii topic ya heat kama unatamani usome basi. Sisi tunaendelea kuenjoy vitu huku, tunaendelea kuenjoy vitu kwa uzuri kabisa. Anachokimaanisha tukileta kwenye mchoro ni kitu kama hiki. Sisi tunaendelea hapa, tuliotoka mwanzoni tunajua sisi tulikotoka. Kama unataka kusome unaweza kanitafuta kwa namba hizo hapo. Anamaanisha kwamba waliunganisha metal mbili in parallel kama hivi, then tutazitenganisha hizo metal. Na nyingine ilikuwa metal tofauti kidogo, zilikuwa metal kama hivi. Yes. Na sasa turudi sasa sisi kwenye swali, tusema heat is conducted through a compound plate composed of two parallel plate A and B. Composed of two parallel plate. Tutachukua peni yetu sisi A and B. Made of two different material kama tunavyoona hapo, kuna material A na material B, ni material tofauti hayo. A and B are respectively. A and B are respectively 3.6 cm ni 3.6 cm. Maswali ya heat kama mchoro unabidi ukichora mchoro inakuwa vizuri zaidi. Kwenye physics mchoro unasaidia sana. Physics bila mchoro sio physics. Na 4.2 centimeter. Thick. The coefficient of thermal conductivity are 0.32 and 0.14 respectively. Coefficient K, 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 K. Hii ilikuwa ni length. Ilikuwa ni length K is equal to anakuambia ni 0.32, 0.32 kwenye A na K huku kwenye B is equal to how much? 0.14. 0.14. If in the steady state the temperature of A and B, and temperature za huku mwanzoni huku huku na huku zilikuwa kwenye upande wa A ilikuwa ni 96 degrees centigrade na upande wa B ilikuwa ni 80 degrees centigrade. Find the temperature of their intercept. Maka utafute temperature hapa katikati hapa katikati hapa, tukipima hapa theta is equal to how much hapa. It is very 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 simple. It is very very simple. Kwa hiyo Sisi formula yetu tunakumbuka tu jamani kwamba rate of heat transfer Q over T au dQ dt is equal to Ka theta 1 minus theta 2. Sisi hatuna shida, ni formula yetu sisi tutaitumia hii mpaka kesho over length. Kwa hapa tutakuwa na formula mbili, tutakuwa na formula ambayo ina Ka, ndasema 1 ili nisichanganyane, K1 area 1 na length 1. Kwa hapa hii temperature hii ndio ndaita temperature theta 1. Hii temperature hii ya katikati itakuwa theta hivi hivi. Hii temperature huko ndaita itakuwa theta 2. Kwa formula nayo itabadilika hapa, haitakuwa hivyo. Kwa hapa ndafuta hichi, ndafuta hiyo, ndaifuta hiyo. Kwa itakuwa ni theta 1 minus theta ya katikati. Tutakuwa tunachukua temperature theta 1 minus theta 2 ya huko mwisho. Lakini sababu sisi tunatafuta hii ya katikati, kwa tunatafuta kwa bar moja moja kwanza. Kwa bar moja moja, bar A tu, temperature ya mwishoni kwenye bar A ni theta, hatuijui. Kwa hiyo tutasema ni theta. Ilikuwa ni rate kwenye kitu cha kwanza. Lakini rate ya pili ilikuwa ni K2 kwenye B sasa. Area ya B minus, tutaanzia theta now. Theta minus Z. Kuanzia hapa pana theta mpaka huku mwishoni pana ngapi? Pana hiyo theta 2 minus theta 2 divided by length 2 ya B sasa. Sasa katika at this point tutakuja kusema kwamba area hivi vitu vinafanana. Area ya hizi materials zinafanana, but ukuta maswali hajaizungumzia area na uelewe jinsi ya kuipata. Yaani kama hapa area hajaizungumzia kabisa. Unajua area inafanana, but area 1 is equal to area 2 and rate of transfer dQ dt ya kwanza is equal to dQ dt ya pili. Kwa tutaiquate kwamba K1 A theta 1 minus theta over L1 is equal to K2 A theta minus theta what? Theta 2 over what? Over L2. Kwa hiyo A na A zitaisha, tutakuwa tumebakiwa na hizo values zingine. Sasa tumake hapo, kutokea hapo tumake theta as subject, au tunaweza tukaanza tukasolve hivyo hivyo. Maana hapa tukitoa hizo A tutabakiwa na kitu kwamba ni K1 theta 1 minus theta L1 sasa kuchukua K2 theta minus theta 2 over what? L2. Sapachika hizi value K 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 ilikuwa ngapi? K ziko wapi hizo? K K K ziko wapi hizo? Lengths usisahau kubadilisha kwenda kwenye mita hizo lengths. Kwa hiyo K, japokuwa hata ukibadilisha usipobadilisha hamna shida, kwa sababu hizi zimekaa hapa zinafanana, zitaisha tu hizo, yani zitaisha. Sababu ukiapply hapa divide by 100 divide by 100, maana ukisema ubadilishe utasema hivi pa negative 22 times negative 20 hivi. Ushakuwa na kitu kama hiki, L na L ingefanana, hizi tungezikata hivi. Yaani hapa tukimultiply by 10 power negative 2 both side, hizi zitakatika zote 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 zitaisha. So hizi haina haja ya kuconvert, hata usipo convert ukiconvert ni vile vile. Kwa hiyo lazima unajua hizo reasoning, ukiwa unajua hizo ndio inakusaidia kusolve, kuepuka kufanya usumbufu ambao una maana. Kwa sisi tuta substitute value K1 ilikuwa ni huku 0.32 0.32, theta 1 ilikuwa 90 degree, 96 degrees centigrade minus theta divided by length ilikuwa ni 3.6 equal to 0.14 divided by theta minus 8 over what? 4.2. Kuja ukimix the subject hapo kuja kupata kwamba ni kuja kusubstitute vizuri itakuwa ni mimi nilivyo solve hapa, mimi niliconvert ije nilipata 80 juu ya ngapi? Juu ya 9, afu kawa ni 96 minus theta, ikawa ni 10 hapa juu, 10 juu ya kwa 3. Hapa mimi niliconvert. Kwa hiyo wewe utaangalia jinsi ya kufika hapo. Baada ya hapo nikuja nika make the subject nikapata 3, nikizidisha kwa ngapi? Kwa 9, kwa 3 kila upande, ya kupata kwamba ni kwa 3 960 minus 10 theta sawa sana kuchukua ngapi? Hii ndani nikisubstitute hii ndani huku ndapata ngapi? Ndapata 10 theta minus 80. Hapa ja kupata kwamba kitu ni 200 hii mara 30 theta, 30 theta hii sawa sawa na 10 theta minus 80 theta, 80 kavu hii 80. Kwa hiyo kuja kimake theta the subject hapa, huyu nikimpeleka huku, huyu 80 ndo aje huku, akija huyu 80 huku, huyu aende huku, au vyovyote itakavyofanyika, kwa sababu bado huyu 80 akija huku, huyu ataenda huku, mwisho wa siku kupata theta is equal to how much? 72 degrees centigrade. Utapata 72 kwa sababu gani? Utakuja hii ndio jibu. Utapata kitu kama 88 plus 80 sawa sawa na kuchukua 10 theta plus 30 theta, ambapo utakuja kupata 40 theta sawa sawa na kuchukua ngapi hiyo? 0 6 7 2 9. Kwa ukija ukigawanya 4 itaisha, utakuchukua 200 296 gawanya kwa 4 theta sasa na kuchukua ni 74, sorry, ni 74, not 42, ni 74. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa solving yake. Kwa hiyo ni hivyo tu jinsi ya kupata, ni very simple, very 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 simple. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho nilikuwa nakiongelea. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya maswali yote anakufanya kwamba utafute temperature katikati, unafanya kwa jinsi hii. Lazima utaequate ile K1 hiyo rate ya kwanza na rate ya pili zinakuwa zinafanana, rate of heat flow it is equal through a body. So ndio maana na equate hapo ili tupate temperature katikati, na mwisho wa siku tumepata temperature ni ngapi hiyo? 74 degrees centigrade. Yes, sijakosea kwamba nikichukua 200 88 80 nikijumlisha na 80 kigawanya kwa 40, 74. Yes. Kwa hiyo basi mpaka hapa mimi nikutakia na wakati mzuri na ufuatiliaji mzuri wa Dr. Mlelwa's Lecture. Have a nice time and have a nice preparation. Usisahau kama unakuwa unahitaji topic yoyote, namba yangu ya simu ni hiyo hapo, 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 0693662424 Airtel hiyo. Basi nikutakia na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vingine katika Dr. Mlelwa's Lecture. Thank you for watching and have a nice time.